Huyu ongea mambo yake, huyu anaongea mambo yake, wafuasi wa huyu wanagombana na wafuasi wa huyu, in a way that ile unity ya Mijikenda ama ile unity ya coastal region ambayo wametoka kwa Mijikenda Kilifi County imeweza kuvunjwa at the moment as we are talking. Kwa sababu gani? Tulitarajia hapo jana viongozi watakuja pamoja kwa ujumla wote ili waweze kuongea vitu ambavyo vinawasibu hao wenyewe kwa wenyewe wa coastal region ama wa Mijikenda ambao wako pwani. Sifa moja ya Wakenya na Waafrika kwa ujumla ilikuwa ni watu wanaopendana na ni watu ambao wanaishi kwa upendo pamoja, na ni watu waliokuwa wako na umoja kwa pamoja, na ni watu ambao ilikuwa ni ngumu sana kuongea kitu kibaya kwa mmoja na mwingine akuchekelee ama mwingine afurahie sababu mwingine ameongelelewa kitu ambacho sio sahihi. Sasa hii bana, rule ambayo ilikuja ikatumika na wazungu, yani watu kutoka Uingereza ambao waliingia nchi za Afrika na nchi za bara la India kwa ujumla, ili waweze kutenganisha hizi groups ambazo ziliweza kujiunga kwa pamoja kwa sababu ya religious na kwa sababu ya culture na kwa sababu ya vitu ambavyo walikuwa wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Ilikuwa ni ngumu sana hawa wazungu kuwatenganisha hawa watu ama hawa wazungu kwa control hawa watu. Kwa sababu gani? Wako na ile unit moja wote kwa pamoja na wako na ile nia moja wote kwa pamoja. Ndio hapo ikabidi mzungu atumie rule and division ambayo ilibidi mzungu sasa aweze kubomoa bomoa zile tabaka ama yale maungano ya pamoja, ile unit aweze kuivunja kwa sababu ya maneno ambayo yatawafanya wenyewe wachukiane na wenyewe wakosane na wenyewe wasiweze kupendana tena kama pale awali, ili ndo waweze kuwa ruled ama waweze kutawaliwa kwa urahisi. Na hiyo basi ndio bado the same thing ambayo inatumika Kenya yetu 254 as we are talking at the moment. Kenya imeweza ama Kenya, yule rais ambaye yuko pale ama ile serikali ambayo iko pale yajaribu juu chini ili kuweza kuvunja hizi tabaka ama kuvunja hizi unity ambazo ziko ndani ya Kenya ili waweze kuwatawala milele ama waweze kuwatawala kiurahisi bila tamsha lolote. Sasa bana, jana kulikuwa na event fulani hivi ambayo ilikuwa kule Coastal Region, sehemu za Kilifi County, ambayo inaitwa Chenda Chenda, ikimaanisha 9/9, yani ni tarehe 9 mwezi wa 9. Wamijikenda wote wanaungana kwa pamoja kama kawaida na kuwa na event ili kuweza kuongea mambo yao yanayowasibu na jinsi gani ya kutatua shida ambazo wako nazo hao wenyewe. Sasa bana, hii story ikabidi Wamijikenda waletwe kwa pamoja na viongozi wao ambao ni Wamijikenda ambao wako Coastal Region kwa takriban yani miaka yote iliyopita hiyo, kwa sababu viongozi la wale ambao walipita awali wanaenziwa, yani it's like a memorial ya wale watu ambao walikuwa kule zamani, kina Mekatilili wa Menza, just name them, wao wote walikuwa viongozi ambao ni washupavu na viongozi ambao walipata sifa nchini, na kitu kama wakina Karisa Maitha, baadhi yao ambao walikuwa wako na azma hata ya kwenda watafuta uongozi wa serikalini, kina Jembe Mwakalu, hao wote kutoka Chonyi area as well. So unaona Kwa sababu ya ule umoja waliokuwa nao awali, ilikuwa ni ngumu sana Coastal Region kuivunja kwa pamoja. Sasa ikabidi viongozi watafute njia ili waweze kuvunja ile Coastal Region, waweze kuchukua wale viongozi ambao wanaaminika, wachukue huyu wamweke kwenye mrengo huu, huyu aweke kwenye mrengo ule, huyu aseme mwenzake, huyu naye aseme mwenzake, ili waweze kugombana na waweze kuachana, yani waweze kuvunja ile unit ambayo iko ndani ya Coastal Region. Kama tunavyojua hapo awali ya kwamba endapo kutakuwa na upigaji wa kura uchaguzi, sana sana kule Coast walikuwa wanapenda sana kumpigia Baba Raila Amolo Odinga, yani wanaenda na ODM. In a way that wewe kama unatafuta kitu chochote ndani ya Coast ukienda na mrengo ambao sio wa ODM, basi it's guarantee ya kwamba wewe utafeli, yani wewe hautapita. Na hata kama wewe ni kiongozi mbaya kiasi gani, lakini ukipata ticket ya ODM, Orange Democratic Movement, wewe ni guarantee ya kwamba utapita ule uchaguzi. Na the same thing sahihi, kwa sababu wanataka watoe ile movement, wameweza kuchukua hawa viongozi na kuwatenganisha na kuwagombanisha. Sasa kisa ambacho kilitokea hapo jana tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 ni kwamba viongozi wa Kimijikenda walikuja kwa pamoja na wakaweza kugombana hadharani in a way that huyu anatengeza jukwaa lake hapa na huyu mwingine pia anatengeza jukwaa lake hapa, huyu ako na spika zake, huyu ako na spika zake, huyu ongea mambo yake, huyu anaongea mambo yake, wafuasi wa huyu wanagombana na wafuasi wa huyu, in a way that ile unit ya Mijikenda ama ile unit ya Coastal Region ambayo wametoka kwa Mijikenda Kilifi County imeweza kuvunjwa at the moment as we are talking. Kwa sababu gani? Tulitarajia hapo jana viongozi watakuja pamoja kwa ujumla wote ili waweze kuongea vitu ambavyo vinawasibu hao wenyewe kwa wenyewe wa Coastal Region ama wa Mijikenda ambao wako pwani, lakini baada yake ilikuwa sasa ni vita ama uwanja wa vita waliokuwa wameitana ili waje waonyeshane ubabe. In a way that tunapata yule anakuambia mimi ni speaker wa Senate, that is Kingi, yule mwingine anakuambia mimi ni governor, yule mwingine anakuambia mimi nilikuwa former CS Aisha Jumwa. Sasa unaona walikuwa wanagombana hivyo. In a way that sasa tukisema tunaongelelea ama tukisema tunataka kuongelea kuhusu wenzetu, tunaweza tukaenda kule ile region ambayo ni kubwa ama ile kabila ambayo ni kubwa ambalo kila mtu yang'ang'ania kwenda chukua kura kule, kama Mount Kenya. Mount Kenya pia wako na event zao, na sana sana Mount Kenya wamejitahidi ili kuwa pamoja kama Wakikuyu, ili waweze kuleta watu wao pamoja kwa ujumla, ili waweze kuwa na neno moja, waweze kuwa na azma moja, waweze kuongea kitu kimoja. Lakini hao pia vile vile ukiangalia serikali ya Rais Samoei Ruto ilijaribu juu chini ili iweze kuvunja ile community ama iweze kutenganisha ule umoja wao. In a way that tunapata huyu amechukuliwa na Ruto, yule amechukuliwa na Raila, huyu anamgombanisha Ichung'wah, anampiga vita Gachagua. Gachagua hapo awali alipigishwa vita na Uhuru, yani amkosanishe na Uhuru asipatane. Sasa unaona huyu ana wafuasi wake, huyu ana wafuasi wake. Kwa nini? Ili watenganishwe kwa pamoja, wasikuwe na ile unit moja, so that kukiwa na msukumano kama huu wasiweze kuwa na nguvu ya kufanya jambo lolote. Kwa sababu gani? Kutakuwa hakuna unit. Na hiyo yote ambayo nimekuambia hapo kwa ujumla, zote hizo ndio hii kitu ambayo ilifikia mpaka ikazalisha hawa watu wanaoitwa Gen Z, Generation Z. Kwa sababu gani Generation Z iliingia? Kwa sababu aliona kabisa hakuna unity kwenye community ambayo itaweza kutusaidia sisi kama wananchi, so ikabidi hao waache mambo ya ukabila, waache mambo ya region ama religion ama where the thing ama where someone is coming from, waweze kuungana kwa pamoja kama vijana wa kizazi kipya ili waweze kushinikiza serikali ifanye yale matakwa yao ambao hao wanataka. So guys, nitakuachia swala moja ama nitakuachia swali moja. Je, ile community ambayo umetoka unadhania iko na unity ama ile community ambayo umetoka pia wewe wadhania ya kwamba upo msukumano ili iweze kuvunjwa, ikosekane ule umoja, ile unity, ili muweze kuwa ruled ama muweze kutawaliwa na kufanyiwa vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamwezi kuwa na sauti moja, mkapaza sauti, mkaongea kitu kimoja. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.